Kwa majina naitwa Daudi Yanga, ni shabiki wa Yanga pia ni mwanachama wa Yanga. Hapa nipo na pacha wangu Frank Yanga kama kawaida. Tumekuja hapa Iringa kuwakilisha mashabiki wa tawi la wakali wa VIPB kama wanavyosomeka kwenye bango letu. Sisi tumekuja hapa kwanza tuna morali, tumepata viongozi wapya jana, viongozi hao ni wazuri na viongozi ambao tulikuwa tunawategemea ndio waliokuja kupatikana. Kwa hiyo naamini moja kwa moja Yanga inakuja Yanga mpya yenye kuja, inakuja na sura mpya, kuanzia wachezaji wengi watakuja wapya, wanakuja kwenye mabadiliko katika mfumo wa uwekezaji wa hisa. Nadhani vitu vingi vitakuja kubadilika, na nikizungumzia zaidi hilo, ushahidi wa hilo mtaona leo mechi ya leo ya Simba ya Yanga dhidi ya Lipuli FC. Yanga naamini atashinda, wachezaji wana morali mkubwa, mashabiki wana morali mkubwa. Mimi naamini Lipuli ni timu ndogo, timu ambayo haina uwezo wa kumzuia Yanga anapotaka jambo lake. Yanga ni timu kubwa kwa sababu kama ameshindwa ndugu zao ambao kaka zao hawawezi kushindwa hawa watoto. Kwa hiyo sisi naamini leo ushindi wa leo tunapata vizuri tu. Najua falsafa ya ligi kuu. Ligi kuu nadhani bingwa ameshateuliwa, wengi mnafahamu wanaotazama mpira, vile vile Shutikali TV nadhani mnafahamu. Bingwa ameshateuliwa bado kuapishwa. Bingwa wa ligi kuu wengi wanajua, TFF ameshamteua bingwa wao, wana refa wao ambao wanasafiri naye wenyewe wanamjua, hata nisipomtaja Jim. Wengi wanapenda kuita Vikojozi FC, wengine hata Mbeleko FC, wana majina mengi. Naona bwana, mimi naweza nikasema wanafanana na magari ya mkaa, ambao magari ya mkaa tipu moja shamba, tipu moja gereji. Naona bwana, ile ni timu ndogo ambayo ishateuliwa, lakini tunashukuru sisi kombe letu hili hapa, ili kombe tunachukua. Ili halina ubishi. Ili amini msiamini, wale watazamaji wa Shutikali TV mtakuja kukumbuka kwamba Daudi Yanga akiwa na Frank Yanga na kundi lake walisema kwamba Yanga FA Cup anachukua.
Ni mkali wa VIP, ni kiongozi wao kama unavyosoma hapo juu. Ni hivi kuja Iringa hapa ni kwamba tumejipanga. Kweli tunajua mechi itakuwa ni ngumu, lakini mkubwa huwa hapotei njia mara mbili. Mkubwa anapotea mara moja, lakini mara ya pili huwa anajua njia yake ndio hii hapa. Kweli kwenye ligi tulipotea tukafungwa goli moja hapa, lakini leo tumekuja na miguu yote mitatu, achana na miguu miwili, yote mitatu. Lipuli tunamkalisha hapa, afu tunaenda Lindi. Niwaambie tu watu wa Lindi watupokee vizuri. Hodi Lindi, hodi Lindi, hodi Lindi. Mapambano yanakuja na hapa mapambano yataanzia hapa, twende Lindi. Watu wa kuwashukuru kwenye mpaka sisi tunafika eneo hili hapa ni wakali wa VIPB kama unavyowaona majina yao unayaona hapa. Kuna mtu mmoja anaitwa namba 1 Frank Yanga, Daudi Yanga, Heke, kuna Kaoki hapa, kuna Mnaleke. Hao wote wanafanikisha uwepo wetu sisi hapa. Changamoto ni nyingi kufika kwenye viwanja kama hivi, lakini sisi tunapambana nazo. Sisi ni watu wa Yanga, tushakuwa ni watu wa mpira. Lolote linalokuja mbele yetu sio tunapambana nalo.